Mtandao wa YouTube umetangaza vikwazo vipya vya kuzifungia chaneli zote zinazodhaminiwa na serikali ya Urusi katika mtandao huo zisionekane dunia nzima. Hatua hiyo ya YouTube ni mwendelezo wa hatua za awali ambapo mtandao huo ulitangaza hivi karibuni kuzuia chaneli zinazofadhiliwa na serikali ya Urusi zisirushe maudhui yake nchini Urusi. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa mtandao huo Farshad Shadlo imesema hatua hiyo inatokana na sera za YouTube ambazo haziruhusu kurushwa kwa maudhui yanayochochea machafuko na vita. Mtandao huo maarufu duniani unaomilikiwa na kampuni ya Alphabet Inc ambayo ni zao la kampuni mama ya Google imesema video zote zinazoonyesha mapigano na matukio ya kikatili yanayofanywa na majeshi ya Urusi nchini Ukraine zitafungiwa mara moja. Hapo awali YouTube ilitangaza kuzifungia chaneli za RT na Sputnik maudhui yake yasionekane barani Ulaya, lakini kwa hatua hizo mpya chaneli hizo hazitaonekana dunia nzima. Vyombo vya habari nchini Urusi vimelalamikia hatua hiyo iliyotangazwa na YouTube pamoja na majukwaa mengine ya kurushia maudhui kuwa ni za kionevu na zinaminya uhuru wa vyombo vya habari. Mpaka sasa YouTube haijatoa takwimu ni chaneli gani ngapi zimekumbwa na zuio hilo na kama litakuwa zuio la muda au la kudumu. Tangu kuanza kwa vita vilivyosababishwa na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, wafanyakazi wa Google wamekuwa wakishauri YouTube kuchukua hatua kali kwa chaneli za Urusi ambazo zimekuwa zikieneza habari za uongo kuhusu utawala wa Ukraine na vifo vya raia wake wakati vita vikiendelea. Jina langu ni Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Hautakiwi kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na hili ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.